Kwenye eneo lako la ulinzi unahitaji kutake risks ili kumlazimisha mpinzani yeye ndio afuate tempo yako wewe, sio wewe ufuate tempo yake yeye.
Lakini kitu kingine naomba nimalizie.
Before Magunga hapo hapo nataka nikuchallenge. Mimi sitokubaliana na hicho kwa sababu katika
Kama hutokubaliana naye basi ngoja amalize hoja yake kwanza.
Kwa sababu sijamaliza.
Si ndio?
Nilikuwa na challenge hapo hapo afu angeendelea.
Ah, sawa.
Maana ni kipindi tunafanya mijadala.
Kwani mimi nimeuliza nini?
hamna changamoto.
Kwani mimi nimeuliza nini?
Maana umesema mpaka amalize.
Si amalize hoja yake ndio mchallenge.
Hans challenge ile aendelee.
No, kuna wakati tuna interact, hakuna shida.
Lazima intercept.
Kwa sababu kiufupi mnaingilia sana yani.
Okay, karibu.
Hamna changamoto.
Sasa mwisho wa siku mimi host nitaonekana kama mtu anaongea, huyu anaingia, huyu anaongea, sasa maana yake nini?
Of course mimi nataka kuzungumzia kile ambacho
Tuheshimu kipindi bana. Sawa. Tuheshimu kipindi.
Mimi nadhani unasikia tuko vizuri na unachokukumbushia
Sawa.
No, Hans, msogezee mic aendelee na hoja yake.
mkali tuko sawa, lakini Hans nani alichokuwa nadhani kwa sababu Yes,
Na hoja ya Mkay imeeleweka.
Yeah.
na Magunga kuna kitu ambacho alikuwa ameshakizungumza ambacho Hans anataka We.
No, wala hakuna tabu, tuna interact.
Wala hamna neno. Hans, tuendelee, wala Tuendelee alafu tutapata kitu.
Zungumza hoja yako. Magunga, wewe usisahau hoja yako, usisahau wewe.
Na wewe Magunga Sikilize Hans anataka ku challenge nini ili utupe
Bwana Mkay, tunaheshimu mamlaka yako kama mwenyekiti, wala usipate tabu.
Of course, mimi nachotaka kuzungumzia ni point ya Magunga ambayo amezungumzia kwamba ana changamoto na mawinga wa Simba kuwa wanashuka chini.
Umeona Hans, kwa mfano alichokuwa nakisema Magunga hapa. Nadhani Magunga nitakuwa sahihi kama tukitumia mechi ya Yanga na Azam ya juzi kama mfano. Maana yake magoli ya Yanga yalifungwa yote kwenye transitions.